Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine ambacho tunaongea kuhusu yale yale yanayojiri katika michezo. Na siku ya leo tunaamka asubuhi ya leo ikiwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2020, mwaka wa 2020, wanasema mwaka corona, mwaka unaogawika kwa mbili shufu, au ni mwaka mzuri na mbaya sana kwa historia ya dunia ambayo ilishaandikwa tayari. Hata miaka kenda rudi itakayokuja, watoto wetu na wajukuu zetu watakuja kujua kwa mwaka fulani ulikuwa ni mwaka mbaya ambao soka la duniani kote na vitu vyote vilisimamishwa hadi uchumi wa nchi ukatokea, kama vile vita vya kwanza vya dunia na vita vya pili vya dunia vilivyofanya kushusha uchumi katika miaka hiyo 1919 na 1942 hadi 45, ambayo ilikuwa Adolf Hitler akitikisa dunia na watu wakacheka na kucheka na kusema Adolf Hitler ni zaidi ya madikteta hapa duniani. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ni FABIDIGO wa Vumbua TV, msemaji wenu wa kila siku. Lakini katika habari ya leo inafurahisha sana. E bwana, Yanga Sport Club wamekuja tena nginja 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 nginja. Kama unavyojua nginja nginja, what does mean about nginja nginja? Yani wanakuja kwa ngumi, push up na nini kuendelea ili kumtaka mchezaji aliyetoka Simba Sport Club, mchezaji maili, kiungo bora wa Simba wa msimu uliopita katika klabu bingwa, vile walivyofika robo finali Simba wakamtema mchezaji wao, japokuwa kumtema mkataba uliisha, ambaye anaitwa James Kotei. Mchezaji bwana alitoka Simba Sport Club msimu uliopita, kocha akiwa Patrick Aussems, lakini sasa akimaliza mkataba wake wala wasimuongeze Simba mkataba, wakati alikuwa ndiyo kiungo bora wa Simba Sport Club. Akaelekea kwa mke wake ambako yupo Afrika Kusini. Mke wake yupo Afrika Kusini na ni dokta, lakini ndiye aliyemfuata kule kusema kawa karibu na mke wake. Lakini huko alienda kwenye timu fulani inayoitwa Kaizer Chiefs ambako anachezea kiungo mahiri Mzimbabwe ambaye anaitwa Khama Billiat, ambaye anasemekana kwamba Simba Sport Club wanamnyemelea, lakini pesa ndo hizo. Lakini sasa kitu cha kwanza hivyo bwana, nashukuru sana kwa kuambia ukweli kwamba mimi ndiyo mwenyewe ambaye naitwa FABIDIGO tuliofuatilia hizi habari kwa undani zaidi na kuhakikisha kwamba sasa Kotei dirisha dogo kidogo asaini Yanga Sport Club, lakini kwa maneno yake alisema ngoja subiri subiri kidogo, labda mkataba wa Kaizer Chiefs uishe. Kwa sasa hivi sasa anaonekana kwamba mchezaji huyu anaitwa James Kotei yupo mguu nje mguu ndani kuja Yanga Sport Club, na GSM imetenga pesa kubwa sana ambazo wanaweza kumuua huyu jamaa na kumleta Yanga sau maisha ya Simba Sport Club. Huyo jamaa ana uelewa fulani wa kucheza mpira, anajua kukaba, anajua kupandisha timu, anajua kumiliki kiungo kiasi kwamba huwezi kupita kwa Kotei kwa mpiga chengo kaacha ukatoka salama, lazima kupiga kiatu uanguke chini. Ukishaanguka chini ameokoa timu. Lakini yeye sasa sifa yake kubwa ni hiyo, yani kuisaidia timu, sio kujisaidia yeye. Japo ni mchezaji James Kotei mpaka sasa hivi Tanzania na kumbukwa kulingana kwamba ni kiungo ambaye aliifanya Simba Sport Club kung'aa wakati wote, kwa sababu ya Mkude alikuwa anacheza kama mfalme kwa sababu ya Kotei kukaba sana. Mabeki wa Simba ambaye anaitwa Pascal Wawa na Erasto Nyoni walikuwa wanacheza kama vile wenyewe hawana kazi uwanjani, sababu jamaa mmoja alikuwa kama watu 200 vile ambaye anaitwa James Kotei. Sasa anakuja Yanga Sport Club, timu ya wananchi ambayo inaitwa Young African, timu ya wananchi ambayo sasa hivi wanamfuatilia James Kotei ambaye yupo Kaizer Chiefs, ambaye ni raia wa Ghana. Huyu jamaa anahitajika na Yanga Sport Club, naye ametia mguu kwa Yanga Sport Club ili aweze kuanza maisha mapya, na hilo lengo tumeanza nalo leo kulisema baada ya kuonekana kwamba James Kotei ndiyo mchezaji mahiri ambaye anaonekana kwamba yuko vizuri kuliko wachezaji wengine. Habari hiyo tumeikuta sisi pale ambapo watu wengi wanafikiria kwamba James Kotei ni mchezaji wa aina gani? Mbona ametoka Simba kama mchezaji bora afu vile vile naenda Yanga pinzani? Anachofuata anasema yeye kazi yake ni mpira, kazi yake anaangalia maslahi, anataka pesa. Kwa Yanga endapo atamhitaji Simba hawamuhitaji, ataenda Yanga ili apate pesa. Lengo lake ni kupata pesa. Kwa cha kuongea kuna zaidi ya yeye kufanya ukweli. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.